Yes people, welcome back to the channel. Yep, tunaendelea na series yetu, bado niko Dar na bado tunaangazia barabara ambazo zimekuwa modified katika mwendo kasi, lakini pia zimepandwa miti kutokana na maoni ya wengi na umuhimu wa jambo lenyewe la kupanda miti na kuifanya Dar es Salaam green and clean. So jana tulikuwa katika barabara ya Uhuru na leo tuko katika barabara ya Nyerere au Pugu Road. Nyerere. Kwa hiyo hapa nilipo ni Mnazi Mmoja, ukienda huku chini ni Mnazi, unaweza ukaona pale kituo cha mwendokasi cha Mnazi. Ukienda hivi Lumumba, na ukishuka huku chini unaenda mjini Posta. Ukirudi hivi unaenda airport. So tutaangalia katika barabara hii mpaka tutakapofanikiwa kufika, tuone miti ambayo imepandwa. Kama unavyoweza kuona, hii ndio miti ambayo imepandwa katika barabara hii hapa ya Mwalimu Nyerere, Nyerere Road. Yeah, so twenzetu, lakini kama wewe ni mgeni usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa wana. Sisi kazi yetu ndio hiyo, kuzurura ndani ya Dar. So kuna amendment mbili ambazo zimefanyika katika hii barabara. Kwanza dustbin kama unavyoweza kuziona hizi hapa. Ni jambo ambalo tulikuwa tunalipigia kelele sana lakini zimeletwa. Na pili, imepandwa miti ambayo itasaidia kwa namna moja ama nyingine kuifanya Dar es Salaam iwe clean and na dustbin zitakuwa zinasaidia Dar es Salaam kuwa clean, halafu miti itasaidia Dar es Salaam kuwa green, na kuleta hewa safi na kupunguza ile pale greenhouse gases katika ozone layer. So ndio hivyo, na kile kituo cha mwendokasi soon katika Julai kitaanza kufanya kazi pale. Yeah, so huko ni Lumumba. So si tuenze tu hivi tuweze kuona. Kwa hiyo kuna dustbin ambazo zimewekwa angalau kuanzia hapa unaweza ukaona hii ni dustbin. Kuifanya Dar es Salaam iwe clean, na zile zingine kule na kuendelea huko mjini kote kuna dustbin. Lakini pia green to make Dar es Salaam green imepandwa miti hapa. Sio mkuyu. Nimekumbuka zamani sana kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa akituagiza kuni, ananiambia usije ukatuletea mti wa mkuyu hapa. Ya, kwa hivyo imepandwa miti ili kuifanya Dar es Salaam iwe green na iwe na sheta. So ndio hivyo, hapa ndo tunaanza sasa. Kama unavyoweza kuona miti imepandwa kuanzia hapa mpaka airport, if I'm not mistake. Sehemu zote ambazo miti ilikatwa ya imerudishiwa upya. Katika barabara hii hapa ya Nyerere. So mambo ni mazuri to be honest. Yeah. Unaweza ukaona hiyo miti imepandwa. Jambo ni lile lile kama ambalo nilisema katika video iliyotangulia kuhusiana na series hii hapa ya kuangazia Green Dar es Salaam and Clean, kwamba mimi ningependezwa sana watu ambao wanakaa jirani na hii miti, nyumba hizi hapa, manake hizi zote hizi, basi mti ambao uko mbele yako fanya tu kama kujitolea, mwagilia maji. Mti huo huo mmoja ambao uko mbele ya mlango wako mwagilia maji. Mimi naamini kila mtu akifanya hivyo katika maeneo hayo, basi hiyo miti itakuwa haraka sana na tutapata upepo mzuri, na Dar es Salaam itabadilika, itakuwa kama Kigali. Kwa sasa hatuna jinsi, sasa hivi inatakiwa tu tujifananishe na Kigali, ijapokuwa Kigali ni mji tu, mji mdogo, lakini ni mji wa mfano Afrika. Ya, ni jiji dogo lakini lenye mfano wa kuigwa kwa majiji yote ya Afrika tunaweza tukasema, kwa sababu ndio mji ambao, ndio jiji ambalo limepandwa miti vizuri na usafi wa mazingira. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tujifananishe, japokuwa Kigali ni ndogo, hakuna namna. Ya, kwa hiyo ndio hivi mambo ambavyo yalivyo. Salamu alaykum. Salama tusiza huko. Huko salama. Mafua hayo hayaishi kila sehemu. Basi baadaye si tupo naende nipo Kariakoo. Ya, so ndo nilikuwa nasema hivyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kuhakikisha miti hii hapa inakuwa, ya tunailinda na kuimwagilia.
Kwa wivu mkubwa mpaka iweze kuwa mikubwa. Ya, unaweza ukaona. Wewe mwenyewe unaweza ukavuta picha miti hii hapa ikija ikikua, barabara hii ya Nyerere itakuwa na sura gani? Ya, ukivuta picha ya barabara ya Nyerere ya miaka 10 nyuma ilivyokuwa na sasa hivi, au tembelea barabara ya Lumumba ya Samora, ya, afu ndo utaiona Nyerere Road itakuwaje baada ya hii miti kukua. Ya, so ni jambo ambalo sote kwa pamoja tunatakiwa kuwa na moyo wa dhati na yakini katika kuliendea. Ya. Kwa hiyo ndo hivi. Hii miti tafadhali isife. Isife. Ila iwe imekua. Ya. Iwe mikubwa. Oh, ndo hivi kama unavyoweza kuona. Hiyo ndo sura mpya ya barabara ya Nyerere. Sura mpya ya barabara ya Nyerere kama unavyoweza kuona. Sasa hivi ni asubuhi, ni rush hour, watu wengi wanaenda makazi, wanaenda kazini. Yeah. Uelekeo ambao unaenda huku ni uelekeo wa airport. So hii ni rush hour. Yeah. Na barabara zinafagiliwa. Ndio hiyo tunaiweka Dar es Salaam clean and green. Yeah, hii ndo kampeni ambayo ipo sasa hivi. To make Dar es Salaam clean and green. Yeah. Katika ku make Dar es Salaam clean tunaweka dustbin katika barabara zetu na maeneo mashughuli, na kuweka green tunapanda miti kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda ndani ya jiji la gharama Dar es Salaam. Unaweza ukaona foleni ya hapa na pale. Ya. Kwa mfano kama hawa hapa kwa wamwagie ya hapa. Mwagie mti huo na huo hapa. Ya. Lakini pia tunaweza tukashirikisha watu wa maafisa usafirishaji wa bodaboda katika kila kijiwe, mti wao wa kijiweni kwao uliopandwa kama hii, basi iweze kumwagiliwa. Washiriki katika kuimwagilia. Huku mbele itakuwa kuna msafara bila shaka itakuwa kuna msafara huko, ndio maana kupo kimya namna ile. Yeah. Yaani ukiona foleni imekuwa hivi na kuko kimya vile, kule kuna msafara. Yeah, so pia tuone mheshimiwa anakatiza pale. Yeah. So kampeni ni to make Dar es Salaam clean and green. As you can see, dustbin is everywhere. Yeah, see haba. Dustbin is everywhere. Yeah, unaona? Na miti ndio hiyo hapo. Dustbin ndio hizi hapa. Hizi dustbin unaziona hizi?
Yeah. Hizi miti hiyo huku kuna msafara huku. Ya mheshimiwa huyo anaingia. Ya, ngoja tusubiri kidogo ili mambo yasiwe mengi. Sio. Haya. Msafara ushakatiza. Oh, boda boda wapo na wana vibe hao. Kama kawaida. Boda boda we. Wana vibe kinoma. Msafara umeruhusiwa tu, wanauwasha moto. Yeah. So unaweza ukaona kama tuko Pakistani fulani hivi. Uganda kuna pikipiki nyingi kinoma Uganda. I can't wait to visit Uganda. Nitatembelea Uganda niweze kuona ile vibe la bodaboda wa Uganda. Uganda kuna bodaboda. Bwana. Yaani mimi na Afrika Mashariki hamna nchi inaongoza kwa bodaboda kama Uganda. Yeah, so tunaendelea, miti ndio hiyo hapo. Aha. Yeah. Hiyo hapo umeona eh? Tunaifanya Dar es Salaam iwe clean and green. So yeah. Mambo ndivyo yalivyo hivyo hapo. Sasa hapa ndo kuna kazi ya ndo hapa napowasifu watu wa usalama barabarani. Umeona vile gari zote zinakutana pale. Kwa hiyo pale inatakiwa zianze kupewa priority za main road kwanza zipungue, then hao wengine nao wapungue. Hapa main road ni hii ya Nyerere. Hii ndo main road. Yeah. Sina leseni, sijui mambo hayo sana, lakini kwa kuangalia tu hapa main road ni hii. Hii hapa. Alafu hii nyingine ni barabara ndogo. So mambo ndivyo yalivyo ya katika eneo hili hapa la Kamata jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia miti ni mingi imepandwa. Hiyo hapo hiyo. Yeah, so it is what it is. Yeah. Imepandwa kuelekea hadi Kariakoo huku. Yeah. Hizi hapa ndo mwendo kasi. Yeah. Hiyo mambo ni huku bahati hakukuwa na msafara, hakukuwa na magari mengi upande huo yanayotokea Gongo la Kigamboni. Yeah. Ngoja tuvuke. Yeah. Moja kwa moja mpaka mbele ya safari. Yeah. So hapo mbele kuna GSM Mall, zamani ilikuwa inaitwa Mkuki. Yeah. Miti hiyo hapo umeona? Yeah, hiyo hapo miti. Miti imepandwa. Hapa ngoja tuvuke. Yeah. Na hapo katikati pamepandwa maua. Ishu kubwa ni utunzaji, matunzo yawepo. Yeah, tukijitahidi katika kutunza tu basi tutakuwa tumefanikiwa sana. Yeah, twende. Ishu kubwa ni utunzaji. Unaweza ukaona kuifanya Dar es Salaam iwe clean and green, tutunze hizi hapa garden hizi hapa. Yeah, na tusitupe tupe taka ovyo. Ya, jitihada angalau zinaonekana, na sisi mavlogger na ma YouTubers wa Bongo tutajitahidi kadri tunavyoweza kuhakikisha tunafikisha ujumbe katika mambo mazuri kama haya ya kuifanya, ya kubeautify our city. Yeah. Ethiopia wamewezaje, Addis Ababa, Kigali wamewezaje, na sisi tunashindwaje? So we have a task, a greater task to make sure that we beautify our city and to become One among of the metropolitan city here in Africa. Yeah. So it is what it is. Hii hapa ndio sura mpya ya Nyerere Road. Yeah. Miti inapandwa, yeah, na inaendelea kumwagiliwa ili iweze kufikia katika nini standard zile za zinazohitajika za ukuaji. Yeah. Pale mbele kama unavyoweza kuona ni GSM Mall. Kuna vibe sana usiku. Nitajitahidi siku nifanye video kuhusiana na pale, siku yoyote ile Mungu akipenda tutafanya video pale humo ndani kama wakatazi, maana watu wenyewe hawachelewi wa Bongo. Tutafanya video tuweze kuona, lakini all in all, yeah, enjoy the view of Nyerere Road ikiwa sasa hivi imekuwa planted with a tree. Ngoja tusubiri hapa kidogo tuvuke twende upande ule ukajionee mwenyewe. Yeah. Jiji la Dar es Salaam. Yeah. Dar es Salaam the dream city. Yeah. Nilikuwa nasema kwamba Uganda ni miongoni mwa majiji, Kampala ni miongoni mwa majiji Afrika yenye pikipiki nyingi, na mimi pia nitafanya kila linalowezekana inshallah nifike Kampala nika experience ile cloud ya pikipiki za Kampala. Kampala kuna pikipiki, nimeona video za ma YouTuber wengi walioenda, bwana, kuna pikipiki nyingi sana na wana vibe kinoma. Yeah. Wana vibe sana. Nadhani sio takwimu rasmi, lakini nadhani ni ndio mji unaongoza kwa pikipiki. Yeah. So hapa wameweka na mbolea kabisa kama unavyoweza kuona. Yeah, ni jambo zuri. Pamewekwa na mbolea. Yeah, so tumeanza kupanda miti kama unavyoweza kuona. Tuwe na avenue. Kwa hiyo haya ndio maendeleo ambayo yanaendelea katika jiji letu la Dar es Salaam na nchi yetu ya Tanzania. Watu wa mazingira pia mnayo nafasi ya kuongezea jambo, mnaweza mkajitolea katika hili na lile. Ya, lakini ndio hivyo. Yeah. So unaweza kaona. Sasa huyu aliotupa hapa maganda ya karanga, huyu ndo anazingua. Yeah. So nadhani unaona eh? Kwa hiyo vuta picha miti hii ikikua mpaka kule chini mnazi mmoja kule. View itakuwaje? Kuanzia mnazi mpaka hapa hii miti ikikua view itakuwaje? Unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani ambavyo jambo hili sisi tunalihitaji sana. Hii miti sasa hii mbolea imewekwa hapa na maji yamwagiliwe ili tuweze kwa sababu ukiweka mbolea bila kumwagilia maji sana unaweza ukaua mti, utaungua. Kwa hiyo ili viende sambamba basi na maji yamwagiliwe. Yeah. So hivi ndivyo mambo yalivyo katika jiji letu la Dar. Yeah. Elimu iendelee kutoa. Sisi tunajitahidi kuendelea kutoa elimu zaidi na zaidi kwamba watu waache kutupa taka ovyo. Aha, na watu tujifunze sisi sote kwa pamoja ustaarabu katika kutii sheria, kila mtu kwa nafasi yake, ili mji wetu usije ukatia aibu katika AFCON. Yeah, na haya yote ni maandalizi kuelekea AFCON. Mji utakuwa unang'aa, huu una kichani kiwiti inshallah, kama unavyoweza kuona, Mungu akipenda. Yeah, na tunategemea utakuwa msafi. Yeah. Kitu kingine ambacho tunaomba, car free zone iwepo kule Posta katika garden, lakini pia tunaomba garden ya Mnazi Mmoja iweze kuboreshwa na kuwa modern garden. Yeah. Ili tuweze kuwa na vyanzo vingi vya mapato kama jiji la Dar.
Jiji la Dar linatakiwa kuwa na vyanzo vingi. Garden ni miongoni mwao, kwa sababu katika garden watu watauza ice cream, wengine watauza hiki, itakuwa kupiga picha kama zile garden za mikoani. Ya, itakuwa unyama sana. So hapa ni Mkuki House zamani, sasa hivi ni GSM Mall. Kuna LED screen hiyo hapo unaweza kuiona ya matangazo ile pale. Ya. Hapa ni na hapa mbele hizi taa unazoziona ni taa za makutano ya Shauri Moyo na Nyerere. Yep. So kama na wewe unasubiria kuona changes kama hizi zikiendelea, basi comment hapo chini na unaweza ukasubscribe, ukalike, yeah, ili tuendelee kuona sote kwa pamoja. Yeah. So huku ni Shauri Moyo. Aha. Ukienda hivi huku ni Shauri Moyo, naenda kutokea Karume. Yeah. Huku hapa. Afu huku kumepandwa palm tree. Unaweza ukaona imepandwa palm tree ile pale. Kama minazi fulani hivi, lakini ni maua. Yeah. Kama mimi. Yeah. So hivi ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo huku bado hakujapandwa, lakini itapandwa mpaka kuelekea huko Nyerere Road huko mbele mbele. Yeah. So hapa ngoja tuingie upande huu kwa Shauri Moyo. Zamani eneo hili lilikuwa kama lina msitu fulani hivi, panaitwa Darajani, kituo kilikuwa pale kinaitwa Darajani. Unapakumbuka hapa? Palikuwa na msitu msitu hivi. Wamekabwa sana watu, watoto wa Keko washafanya sana matukio hapa. Yeah. Lakini sasa hivi ndio panaonekana hivi. Kule kuna SGR imepita na kule ni flyover ya VETA, kule ule ni msikiti Keko ile. Pale watu wa IT, magari ya IT wanakuwaga pale. Na pale ni Misitu House zamani, pale maliasili na utalii zamani. Sasa hivi sijui wanafanya nini. Ya huku Keko. Kwa huku imepandwa hii hapa. Umeona palm tree. Umeiona hiyo? Ndio imepandwa huku. Ya. Imepandwa huku kote huku palm tree. Katika hii barabara ya Shauri Moyo. Ya. Unaona? Pandwa palm tree hiyo hapo. Ya. Palm. Umeiona hii? Mpando palm tree hapo. Ya. Hiyo hapo. Hii zote ni katika harakati za kubeautify our city, kuelekea kuwa na green city. Yeah. Yeah. Unaona eh? Yeah. Yeah, hapo. Kwa hiyo hapa nayo itakuwa ni ruti, labda magari ya mwendokasi yatakuwa yanapita hapa. Sijajua hapa yatakuwa yanatoka Gongo la Mboto kuelekea wapi. Kariakoo sijajua, lakini unaweza ukaona BRT kwa mtree hapo, umeona? Yeah. Hapa ni mitaa tunaikaribia gerezani, Al Haramaini na maeneo mengine kama hayo. Yeah. Huku ni stesheni za treni. Yeah. Lakini hii hapa ndio palm trees ambazo zimepandwa. Yeah. Bado zoezi la upandaji wa miti linaendelea. Sio kwamba limeisha, linaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kupeana update kila uchao, lakini mimi naweza nikatoa tu ushauri. Kwa mfano hata mimi mwenyewe naweza nikajihusia kwenye birthday hizi, birthday tunakuwa na sherehe zetu za kuzaliwa hizi, kumbukumbu za kuzaliwa.
basi uwe na desturi ya kupanda mti. Ya, yani kwa mfano wewe tangu ulipoanza kusherehekea birthday, kwa mfano ungekuwa umepanda miti sasa hivi inawezekana ungekuwa na msitu wa mbao. Ya, wengine wana birthday 60, 70, 20 ngapi? Ya, tangu tufanye kama ulikuwa na miaka 5 ndio ukaanza desturi hiyo ya kupanda mti na ukauhudumia, basi sasa hivi utakuwa una shamba la mbao. Kwa hiyo umeona tuwe na desturi hiyo. Swala la kupanda mti alihitaji mjumbe wala mwenyekiti wa kamati tendaji ya TFF sio ya nini aje kukwambia, ni wewe tu mwenyewe. Na hata mimi mwenyewe najihusia katika hilo. So unaweza kuona hapa tuko Shauri Moyo kama nilivyokuambia. Kule ni Nyerere Road na ukienda hivi huku ni Karume. Ya, na kama unavyoweza kuona miti inaendelea kupandwa. Ya, na huku imepandwa miti ya aina hii hapa, palm trees. Ya, so mambo ni mazuri tunaweza tukasema. Na sehemu zingine hizi hapa bado hazijapandwa kama hapa. Ya, lakini itapandwa. Hata wewe unaweza ukakutana ukaenda TANROADS ukaomba kitalu wakakupa, ukapanda mti ukawa unaumwagilia. Ya, umeona eh? So ndio hivyo. Ya, so series ya jana na leo ilikuwa na lengo hilo la kuhakikisha tunaoneshana zoezi hili la upandaji wa miti katika jiji la Dar es Salaam, hasa katika barabara hizi kongwe kama barabara ya Uhuru na Nyerere ambazo ni kioo cha jiji la Dar es Salaam. Natumai utakuwa umepata ABC ya yale ambayo yanaendelea katika jiji letu. Na utakuwa unapata moyo, na kama una lolote la kushauri pia unaweza ukatuandikia hapo chini, na imani watu wa mamlaka wanaziona video, watafanyia kazi yale mazuri ambayo tutakuwa tunaendelea kuyashauri hapo. Na imani mpaka kufikia mwezi wa 7 ambapo mwendokasi wa Gongo la Mboto utakuwa umeanza, basi magari haya yote huku hayatakuwepo, kwa sababu kama mwendokasi zitakuwa zinapita hapa, maana daladala za kawaida zitapita huku na huku. Ya, kwa hiyo hawa hawatakuwepo, sijajua watakuwa wapi, lakini definitely hawatakuwepo. Ya, so taratibu Dar es Salaam inaanza kuchange na kubadilika sura na kuachana na mazoea na kuwa jiji la kimikakati. Kitu kingine ambacho sasa hivi tunaendelea kupambana nacho ni kwamba kufanyaje, kufukia nyaya hizi hapa, hanging cables, kuziweka chini. Ya, ni jambo ambalo limeanza mjini, taratibu taratibu tutamaliza angalau katika maeneo haya ya mjini. Ya, cable zote ziwe zinapita chini kama ilivyo katika miji ya Windhoek au Cape Town. Ya, na miji mingine. Angalau katika zile maeneo yale ya city center angalau kwa kuanzia. Ya, ili kuweka ile beautification of our city, of the city. Yeah. So unaweza ukaniandikia hapo chini unapakumbuka hapa. Ha? Yeah. Sijui, lakini huu unahisi utakuwa ni mwendokasi utakaotokea Gongo la Mboto kuelekea gerezani. Ya, utapita huku na huku utakao kuwa unatokea labda Ubungo kuelekea gerezani au kupitia Buguruni. Buguruni, Gongo la Mboto, gerezani utakuwa unatokea huku. Ya. Na hapa ni makutano ya Shauri Moyo na Lindi. Nilifanya video. Hii huku ni Lindi. Alafu hii hapa Shauri Moyo. So yeah. Shauri Moyo ya.
So mimi sina la zaidi, tukutane katika video inayofuata. Naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hala. Dakika moja.